Wimbo unasema kwamba Mungu ana uwezo wa kuandaa njia pasipokuwa na njia.
That song says that God has the ability to make a way where there is no way.
Wangapi wanaamini asubuhi ya leo Mungu ana uwezo?
How many of you believe God has the How many believe God will open up way where there is no way?
Wangapi mnaamini Mungu atafungua njia pasipokuwa na njia? Hata kama hali ni ngumu, Mungu atafungua.
Though the situation is hard, God will open up the way.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama Mungu alifungua njia, ndio mwenye mali na fedha zote ni zake.
God is the owner of the silver and gold.
Haleluya!
All belongs to him.
Sema amen.
Shout amen.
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 Nataka tujifunze neno la Mungu.
I want us to teach ourselves about the word of the heading is
Kichwa cha somo, The Forces of Supernatural Faith. The seven, andika the seven forces of supernatural faith.
Nguvu saba za imani.
Tutazungumzia ni nguvu saba
We shall talk about seven forces that they are not supernatural of faith.
ambazo sio za kawaida za imani, lakini sitaguza zote saba, nitaguza zile chache ambazo Roho wa Mungu atanisaidia,
But I will not touch or tackle all the seven. I'll talk about a few that the Spirit of God is going to help me.
lakini uweke neno hili katika matendo.
But put this one into action.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna nguvu ambazo sio za kawaida
There is power that they are not supernatural in faith.
ndani ya imani. Kwanza, imani ni nini?
First of all, what is faith?
Fungua nami kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Open the book of Hebrews chapter 11 verses 1.
Ongama amekuja hizo ngamarau. Hebu soma nami kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Hebrews chapter 11 verses 1.
Isome, nimepata Kiswahili.
Ibrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni nini?
What is faith?
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Faith is being sure of what we hope to see.
Yaani unaamini kwa mambo yasiyoonekana sasa.
You believe in things that are not invisible.
Hiyo ndiyo tunazungumzia imani.
That's what the faith we are talking of.
Ndani mwako unajua unayo, lakini kwa mikono hauna.
Inside yourself, you feel you have it. But in your hands, you really don't have anything.
Lakini mtu wa ndani anajua, ingawa siko nayo sasa, lakini ninayo baadaye.
But the inner man knows. So I don't have it now, but I will have it later.
Imani ina uwezo mkubwa.
Faith, it has great ability.
Amen.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu anapendezwa na watu wenye imani.
That's why the Bible said God is pleased with those who have faith.
Mungu apendezwa na watu ambao wana roho ya shaka,
God is not pleased for those who shrink back.
watu ambao wana sita sita.
Those who shrink back.
Mungu anapendezwa na watu wenye imani,
God is pleased with people who have faith.
na ndio maana anamuita Ibrahimu rafiki yake.
And that's why he calls Abraham his friend.
Maana Ibrahimu, Mungu aliposema naye, ingawa hakuona kwa macho kwa wakati ule, lakini aliamini kwamba neno la Mungu halimrudii bure,
Because Abraham, when God spoke to him, so he didn't see with his eyes by that time, but he believed that the word of God can't go back to him in vain.
ni lazima litimiza ahadi yake.
It is a must, it must be fulfilled.
Ndio maana Mungu anajivunia Ibrahimu.
That's why God is proud of Abraham.
Kwa nini Mungu akajivunia Daudi?
Why is God proud of David?
Daudi alikuwa shujaa wenye imani.
David was a mighty man of faith.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Praise the Lord Jesus.
Imani
Faith
ni ufunguo ambao unatuwezesha kufungua hazina ya Mungu.
is a key that enables us to open the treasure of God.
Key.
Kifunguo.
Faith is a key to the treasures of God.
Imani ni ufunguo katika hazina za Mungu.
Katika hazina ya Mungu
In the treasure of God
kuna kila kitu Tunahitaji,
There is everything that we need.
lakini ili uweze kufikia
But so that you may reach unto it or receive it,
ama upokee, ni lazima uwe na imani, uamini kwamba Mungu ameshatenda, ingawa haionekani, ingawa watu wanakuuliza iko wapi, lakini ndani mwako unaamini Mungu ameshanipa.
you must have faith. Believe that God has already done it. Though it is invisible. Though people ask you where is it, but inside you, you believe God has already given it unto you.
Halo, hiyo ndio imani.
Hello? That is the faith.
Sasa ukitaka kufikia ahadi za Mungu,
Now, if you want to reach unto the promises of God,
halo, Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord Jesus.
Ukitaka kufikia ahadi ambazo Mungu ameahidi,
If you want to reach unto the promises that God has promised,
ni lazima uwe mwenye imani.
it is a must you must be a man of faith.
Unajua, wakati wa imani unaweza kukejeliwa,
The time of faith, you can be mocked.
unaweza kudharauliwa na kuchekewa.
You can be despised and laughed.
Wakati unaendelea kungoja kwa imani,
When you continue to wait in faith,
shetani anaweza shusha moyo wako kwa kukusemea maneno ya kejeli.
Satan can discourage your heart by mocking you.
Hiyo ni kawaida.
That is normal.
Ambia jirani yako hiyo ni kawaida, na wewe sio wa kwanza, tena wewe sio wa mwisho.
Tell your friend that that's and you are not the first one. And again, you are not the last.
Hata Daudi alilia.
Even David cried.
Ukisoma Zaburi ya 42 mstari wa kwanza hadi 3, Daudi alilia akaambia Mungu, natamani nikuone, wamenikejeli ya kutosha, wananiuliza Mungu wako yuko wapi?
When you read Psalms 42, verses 1 to 3, David cried and told God, I desire to see you. They have mocked me enough. They are asking me, where is my God?
Usiku na mchana wananiuliza Mungu wako yuko wapi?
Day and night they are asking me, where is my God?
Daudi analia, anamwambia Mungu, chakula changu ni machozi.
David is crying. He is telling God, my food is tears.
Lakini hakuchoka, alimtumainia Mungu.
But he didn't go tired. He trusted in God.
Sikia kanisa la Mungu, vitu vyetu vinaenda kwa imani, kwa ujasiri na kwa imani.
Listen, Church of God. Our things we go by faith. In courageous and by faith.
Na ndio maana ukisoma Mathayo 11
And that's when you read Matthew chapter 11.
nadhani mstari wa 13 ama kumi na ngapi, maandiko yanasema kwamba tangia nyakati za Yohana Mbatizaji
Since the days of John the Baptist,
ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye ujasiri.
the kingdom of God is taken by force of men.
Ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu.
The kingdom of God is taken forceful.
Maana ya nguvu, lazima uwe na imani.
When you are forceful, you must have faith.
Amen.
Amen.
Sasa enenda kwa imani.
No, go by force.
Ukiomba, omba kwa imani.
When you pray, pray by faith.
Ukisema kwa kinywa, sema kwa imani,
When you speak, speak by faith.
na uamini itatokea.
And believe it will come out.
Sasa nataka tuende kwa haraka sana.
Now I want us to go in a hurry.
Kwa nini nizungumzie imani?
Why should I talk about faith?
Imani tena ni silaha ambayo ina uwezo ya kuzima mishale za shetani.
Faith again, it's a weapon that has ability to quench the arrows of Satan.
Unanisikia?
Do you get me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Imani ni silaha ambayo ina uwezo ya kuzima mishale miovu ya shetani.
Faith is a weapon that has ability to quench the arrows of the evil of Satan.
Pastor, nisomee Ephesians 6:16.
Ephesians chapter 6 verse 16.
Kwa nini nisisitize imani? Bado sijaingia kwa seven forces na kwa introduction.
I haven't entered into the seven forces. I'm still talking about faith.
Ephesians chapter 6 verse 16.
Waefeso 6:16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mishale ya moto ya yule muovu yenye inasababisha una kilio kila siku,
The evil of fire of the enemy that makes you to have a cry every day.
una maumivu ya moyo kila wakati.
You have heart pains every time.
Hiyo mishale ya moto ya huyo shetani ambaye imetatiza watoto wako,
That fiery arrow of Satan that has
Hiyo mishale.
Quench off all those arrows.
Halo?
Hello?
Ni nani ana uwezo wa kuzima mishale? Ni nini? Sasa lazima uwe mwenye imani.
Now you must be a man of faith.
Ukitaka kumshinda shetani, lazima uwe shujaa mwenye imani.
If you want to overcome Satan, you must be a mighty man of faith.
Ingawa haitokei, hauioni kwa macho kwa sasa, lakini ndani mwako unaomba, unaomba pasipo kuchoka, unatafuta Bwana milimani, unaenda kwa madhabahu unatafuta Mungu, wanakukejeli lakini unatafuta Mungu.
Though it won't come out, you don't see it with your eyes right now. But inside it, within you see it. You see it without getting tired. You are seeking for God at the mountain. You go to the altar seeking God. They will mock you, but you are seeking for God.
Imani inakuambia songa mbele.
Faith is telling you to move ahead.
Siku inakuja, waliokucheka watakuheshimu.
The day is coming. Those who mock at you, they will honor you.
Amen.
Amen.
Waliokupiga vita hao ndio watakufunika, watakulinda.
Those who battle against you, those are the ones who will be your bodyguard.
Waliokusema mabaya watafuta ubaya na waseme wema wako, yote kwa sababu ya imani.
Those who backbite you, they will delete evil words and speak the good about you. It is all about faith.
Amen.
Amen.
Wakati unaomba wanakupiga,
By the time you are praying, they are against you.
wakati unatafuta Mungu anakukejeli,
By the time you are seeking for God, they are mocking you.
una machungu ndani mwako.
There is bitterness in you.
Usikate tamaa,
Do not be discouraged.
usikate tamaa.
Do not be discouraged.
Uwe na imani kama ya Ana.
Have faith like that of Anna.
Ana alipokejeliwa na mke mwenza, Ana alijua sio mke mwenza na uwezo juu yake, alijua ni Mungu peke yake ana uwezo juu ya maisha yake.
When Anna was mocked with her wife, she knew that the wife had ability upon her life. She knew it was God alone with ability upon her life.
Alienda kwa madhabahu na kufanya nadhiri kwa imani.
She could go to the altar and make a vow by faith.
Halo?
Hello.
Sasa na wewe usikate tamaa,
Now, even you do not be discouraged.
songa kwa imani.
Continue in faith.
Vitu vyetu tunavipokea kwa imani.
We receive our things by faith.
Amen.
Amen.
Hata hali ikiwa ngumu,
Though the situation becomes hard, we receive our belongings in faith.
vitu vyetu tunavipokea kwa imani. Leo tunaenda kuomba mahali, kuna kitu tutaombea.
So there is something we are going to pray for.
Nimeona watu wachache roho inatumwa mbaya ya kuchanganyikiwa, na ni kwa kazi.
I have seen a few people, they have that spirit of confusion and it's about their work.
Huyo ndugu akija mumwambie asiende,
When that brother comes, tell him not to move out.
aningojee,
Let him wait for me.
maana adui ana mawazo mabaya, lakini Mungu analeta jambo na kusudi.
Because Satan has bad thoughts. But God has a purpose.
Amen.
Amen.
Mungu akileta mapema tunaidivert, tunaharibu mipango yao.
When God brings it earlier, we divert it. We destroy their plan.
Number one, the first force of faith.
The first one.
Faith as a creative force. Nguvu ya kwanza kwa ya imani. Imani ina nguvu ya uumbaji.
Faith has that force of creative.
Katika imani una uwezo ya kuumba neno,
In faith, you have the ability to create a word.
una uwezo ya kuumba jambo.
You have the ability to create something.
Yaani unamwambia Bwana, kwangu hakuna mauti, kwangu watu wataishi.
You tell the Lord, in my home there is no death. In my home people will live.
Ni neno naumba.
It is a word you are giving him.
Unamwambia Bwana, hata kama wachawi wameapa kwamba watoto wangu watasoma, lakini ninasimama kwa uwezo wangu, watasoma, watafika vyuo vikuu.
You are telling the Lord, those sorcerers have vowed that my children won't go to education, but I'm standing by the ability. My children will be educated. They will go to the university.
Unaumba neno.
You are creating a word.
Simama kwa miguu yako tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu.
Stand up on your feet as we welcome the servant of God.
Piga makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana.
A good hand clap of praise as we welcome the servant of God.
Karibu sana mtume,
You are so much welcome, Apostle.
tunakupenda, karibu sana.
We love you. You are so much welcome.
Piga makofi kwa sababu hiyo.
Give a good hand clap of praise because of the man of God.
Haleluya!
Amen.
Haya, pata nafasi ya kuketi.
You may be seated now.
So the first force
Nguvu za kwanza za imani
of faith That through faith we are able to create.
Kupitia imani tuko na nguvu za kuunda.
We are able to create things through faith,
Tuko na nguvu za kuunda vitu kutokea kwa imani, kupitia kwa neno katika kinywa.
through a word of mouth. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Praise the Lord.
Kupitia kwa imani tuna uwezo ya kuumba.
Through faith, we have ability to create.
Ole kwako wewe ambaye una shaka ndani ya moyo wako,
Woe unto you that you are anxious in your heart.
yaani ndani mwako nasema sielewi kama itafanyika,
You say, I don't know if it will happen.
sina uhakika.
I'm not sure of it.
Yaani unaenda soko kwa biashara, lakini ndani mwako nasema sijui kama nitauza.
You have gone to the market to do a business, but inside you, you will say, I don't know if I will sell.
Hiyo sio imani.
That is not faith.
Imani nasema hivi, Bwana, ninaenda soko na nitauza kila kitu na nitapata faida.
Faith speaks to this. Lord, I'm going to the market and I'm going to sell everything and I'll get a profit.
Imani inaumba.
Now faith creates.
Ole kwako wewe mwenye uona unasema maskini wa Mungu. Mungu sio maskini.
Woe unto you who says you are a poor man of God. God is not poor.
Unasikia?
Do you hear?
Mungu sio maskini.
God is not poor.
Mali zote ni za nani?
All wealth belongs to God.
Za Mungu.
It belongs to God.
Hata kama una, mwambie Bwana, mimi ninaamini mimi ni tajiri.
Though you don't have, tell the Lord, I believe I'm wealthy.
Ninaamini baraka zako zinaandamana nami.
I believe your blessings are pursuing me.
Wakati unakuja nitapokea utajiri wangu.
By the time it comes, I will receive it.
Imani inaunda.
Now faith is about creating.
Fungua kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza
Open the book of Genesis chapter 1,
mstari wa kwanza hadi mstari wa 3.
verses 1 up to 3.
Nisomee.
Read for me.
Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Umefika mstari wa 3? Maandiko inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza zilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Nguvu za imani.
The power of faith.
Mungu aliamuru kwa maneno ya kinywa.
When God commands from the words of your mouth,
Wale ambao wamesoma, it's the first account of creation.
wale ambayo those who have read the first account of creation, Mungu aliamuru kupitia neno, and it happened.
God used commands. He commanded through a word na ikafanyika. Hata nasi ukiwa na imani una uwezo ya kuumba neno.
Even we, if you have faith, you have ability to create a word.
Halo, una nguvu ya kuumba neno.
Hello? You have power to create a word.
Yaani mchawi anaapa,
Now a sorcerer vows,
anasema ninatangaza unaenda kufa, mwezi huu haitapita, lazima ukufe.
and he declares that you are going to die. This month won't pass, you must die.
Na wewe mwenye imani unayemcha Mungu, simama kwa neno, mwambie sikia, haitafika mwezi, wewe ninakupa siku 3.
And you have faith, you who fear God, stand in the word. Tell him to listen. It won't reach the next month. I give you 3 months.
Kama utaokoka utakuwa umeingia kwa shimo.
If you want to get saved, you are the one to enter into the grave.
Hiyo ni imani.
That is faith.
Lakini wenye shaka,
But those who are double-minded, it is anxious which has come in now.
wasiwasi imeingia. Apostle ako wapi?
Where is the apostle?
Namba ya simu ya apostle.
The telephone number for the apostle.
Nimeambiwa na mganga hatari sana.
I have been told with a mighty magician.
Kuna mganga anashinda Mungu.
Is there a magician who is more than God?
Kuna mganga anashinda Mungu.
Is there a magician who is more than God?
Kabla hujatafuta mtume, simama kwenye neno, mwambie ninakanusha kila neno umesema.
Before you look for apostle, stand with the word. Say that I denounce every word that has been spoken.
Alitafuata maisha yangu, alitaandama kazi yangu.
It won't follow my life. It won't follow my work.
Unakanusha.
You denounce.
Kama Imani ina uwezo ya kuumba.
Amen. Faith has ability to create.
Kwa nini Yoshua?
Why did Joshua?
Maandiko yanasema Yoshua aliambiwa azunguke ukuta Yeriko mara ngapi? Na nini kafanyika?
And what happened?
Ulimuona na tindo?
Did you see him being
Biblia imesema alibeba tindo, alibeba nyundo, alizunguka mara ngapi?
Did he carry a hammer or a tractor? He just moved around the wall 7 times.
Ile Mungu alimuongoza akafanya vile alimuongoza, ukuta wa Yeriko ukaanguka.
How God had led him. And he did the way God led him. And the walls of Jericho collapsed.
Sema Bwana Yesu, ukuta wa Yeriko ambao umekuwa kizuizi kwa maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa kazi yangu, lazima itaanguka, lazima itaanguka.
The walls of Jericho that has been a hindrance in my life, to my children, in my work, it must collapse. It must collapse.
Imani
Faith.
ni nini ilifanya Yoshua akasimama akaomba Mungu?
What made Joshua to stand and pray to God?
Akamwambia Mungu ni saa ya vita.
He told God it's time for a battle.
Akasema najua.
He said, I know.
Akaambia jua simama mpaka vita viishe, watu wa Mungu washinde, ndio uendelee na safari.
He told the sun to stand until the battle comes to the end. The children of God overcome.
Na jua ikatii.
That's why they come to overcome. And the sun obeyed.
Yoshua alifanya kwa nguvu zake,
Did Joshua do it with his power?
alifanya kwa nguvu zake kama mwanadamu, alitumia nguvu za neno,
Did he go by his power as man? He used the powers of a word.
akaamuru jua isimame ili watu wa Mungu wapigane, washinde vita na iendelee.
And he commanded the sun to stand still so that the children of God may fight and overcome the battle and continue.
Una uwezo wewe, wacha kuogopa.
You have the ability yourself.
Una uwezo wewe, una Mungu ndani yako, una Mungu mwenye uweza ambaye anasema kwa mkono wake wa kuume, akinyosha hakuna yeyote anaweza pinga.
Stop fearing. You have the ability yourself. You have God inside you. You have God, the owner of the ability. He is saying by his right hand, when he stretches it, no one can hold it back.
Sema neno.
Speak a word.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo anza kuumba,
From today, start creating.
anza kuumba.
Start creating.
We are co-creators.
Sisi ni waumbaji.
Si ni kweli? We are co-creators with who?
Sisi ni waumbaji na Mungu.
With God. So through the word of mouth,
Kwa hivyo kupitia katika neno la kinywa, kupitia kwa imani,
through faith, you are able to create something.
unaweza kuunda chochote.
Amen.
Amen.
Simama peke yako, mwambie Bwana,
Stand alone and tell the Lord,
tumbo langu hili limebarikiwa.
this womb of mine is blessed.
Unasikia?
Do you hear?
Hili tumbo limebarikiwa, litalea watoto wa faida kwa dunia hii.
This womb is blessed. I will nurture profitable children in this world.
Unasikia? Hiyo ni neno la imani.
This is a word of faith.
Lakini leo waombezi, kanisa la Mungu shaka, ameapply kazi, lakini hana uhakika atapata hiyo kazi.
But today, intercessors, the church of God is full of hatred. You have applied for a job, but he is not sure of getting that job.
Kama una uhakika unaenda interview ya nini?
If you are not sure, why do you go for an interview?
That let me just go for formality. Now why do you go for it?
Wacha niende tu.
Kama umeamua kwenda for formality, tunaenda kazi gani?
If you decide to go, why do you go?
Ambia Mungu, nimeapply, nimekuwa shortlisted, ninaenda kufanya interview na nitakubalika.
Tell God, today I have applied, I have been shortlisted, I'm going to do an interview and I'll be accepted.
You create.
Unaumba.
Halo?
Hello.
Fungua nami kitabu hiki.
Open together with me these scriptures.
Fungua Acts chapter 2.
Matendo ya Mtume,
Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 37 hadi 41.
Matendo ya Mitume, chapter 2, verses 37 up to 41.
Biblia inasema Matendo ya Mitume 2:37 hadi 41. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine,
Endelea, endelea.
"Tutendeje, ndugu zetu?" Petro akawaambia, "Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi ni hii, Kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni nani aliongeza washirika 3,000 kwenye kanisa?
Who added 3,000 members in the church?
Maandiko inasema Petro alisimama kwa imani, ingawa hakukuwa na kisomo, alikuwa tu mvua samaki, lakini alisimama kwa imani akasema neno la Mungu.
The scripture says Peter, he stood in faith. Though he had no education, he was a fisherman. But he stood by faith and he spoke a word of God.
Watu walisikia neno la Mungu, watu 3,000
And people heard the word of God. 3,000 people believed.
waliamini. Halo, unaona nguvu za imani?
Do you see the powers of faith?
Ina uwezo ya kuumba hata mume wako, hata mke wako ni mlevi chakari, lakini kwa maneno ya kinywa chako una uwezo ya kubadilisha hatima yako.
It has the ability to create. Even your husband, even your wife is a great drunkard. But through the mouth, words of your mouth, you have the ability to change his destiny.
Wangapi wanaamini?
How many of you believe?
Wangapi wanaamini?
How many of you believe?
Enda leo, omba, ambia Bwana, mume wangu anatoka kwa hali ya ulevi, ninafunga hiyo kiu.
Go today and pray. Tell the Lord, my husband, he is coming out from the situation of drunkard. I'm now cutting off that thirsty.
Halo, inawezekana.
Hello? It is possible.
Unanisikia vizuri?
Do you get me clearly? It is possible.
Inawezekana. Kuja, wacha nikatize. Mimi naona ndoa yangu imekataa.
Let me cut the scripture short.
Chenye nimeona usiku kwa huyu ni mbaya, inua mkono.
What I saw about him is very bad.
Sema sitakuwa mwendawazimu, sitakuwa mwendawazimu. Majini ambayo inatumwa kutoka kwa mganga Uganda kuniharibu kichwa kwa kazi na komando ya wendawazimu. Toka, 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 toka. Roho ya wendawazimu, roho ya wendawazimu ambayo inatumwa sikia mganga ambao unataka kuharibu maisha ya ngamo, unataka kubebesha roho ya wendawazimu, ninachoma hiyo majini, ninachoma chini kwa sura ya paka ambayo inatumwa kuharibu maisha ya ngamo. Haya, toka, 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 toka! Pepo chini kwa sura ya paka, pepo chini kwa sura ya paka ambayo inatumwa kuharibu wendawazimu, kuharibu maisha ya ngamo. Baba, katika jina la Yesu, mahali picha yake ilipelekwa kwa mganga, toka, fanya haraka, fanya haraka. Huyu niliona picha imepelekwa kwa mganga, wakatuma pepo kama jini, kama sura ya paka, ikapiga akatoa nguo kwa kazi huko custom.
I saw his photo taken to magicians and they sent.
Ana muona tembea uchi custom. Nililia hiyo uchawi irudie mganga. Huyo mganga tunamuua, huyo mganga tunamuua, huyo mganga tunamuua. Achilia moto yao, achilia moto yao, achilia moto yao, achilia moto yao, achilia moto yao. Shama ya roho, shama ya roho, shama ya roho, shama ya roho, shama ya paka, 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 shama ya paka. Toka kwa nyumba ya mganga, toka kwa nyumba ya mganga. Nasema toka kwa nyumba ya mganga, toka kwa nyumba ya mganga. Ongama hata kuwa mwendawazimu, hawezi kuwa mwendawazimu. Mwenye alipeleka picha yake kwa mganga, Bwana, ninarudisha mauti juu yake, ninarudisha roho ya wendawazimu juu yake, ninarudisha wendawazimu juu yake, ninarudisha roho ya wendawazimu juu yake. Beba wendawazimu yako, beba wendawazimu yako, beba wendawazimu yako, beba wendawazimu yako. Baba, Jesus name. Huyu hawezi kuwa mwendawazimu. Baba, katika jina la Yesu, jini kwa sura ya paka haitafuata Ongamo kule kasa. Huyu aliyepeleka picha Ongamo, Aliosha kupitia kwa mtandao, alitoa kupitia kwa mtandao, akapeleka kwa mganga kuharibu maisha yake akuwe mwendawazimu ili yeye abaki na kazi. Ninalaani roho, ninalaani roho. Ewe sikia, beba mauti yako, beba mauti yako. Mganga huyo kutoka Uganda, huyo mganga banakoza kutumia majini, vitega na maembe kwa sura ya paka. Choma vitega, choma vitega, choma vitega, choma vitega, choma yo paka, choma yo paka. Jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante kumponya, umlinde na umuhifadhi, kibali kazini mwake. Bwana mbariki, bariki kazi ya mikono yake, ofisi yote atakayoingia, wacha kubalike, kazi yake inawiri, kazi yake iongezeke, kazi yake iongezeke, kazi yake ipanuke, kazi yake ipanuke, kazi yake ipanuke. Hawataiba kazi yake, hawataiba nyota yake, hawataiba nyota yake. Ninalaani roho katika jina la Yesu Kristo. Umeamua ni mbarikiwa na ni mshindi. Piga makofi kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ilikuwa tu ni lazima,
It was a must.
maana kile niliona unaweza sahau na itokee,
Because what I saw, you can forget and it comes up.
na ikitokea kureverse hiyo kitu sio rahisi, maana ulipewa nafasi mapema, sasa unaharibu mapema, wataenda wanapata haonekani.
And when it comes, reversing it is not easy. Because you were given an opportunity earlier, so you destroy earlier.
Sasa
They will go and they will find him invisible.
sikia mwombezi, Mungu akileta jambo usipuuze.
Listen in the center. When God brings an issue,
Watu wengi wamepuuza na wanajuta leo.
many people have realized and they are regretting.
Neno likija, sio wewe ndio ulileta, ni Mungu ameleta na kusudi.
When it is God who has brought it with a purpose.
Hata liwe kubwa kiwango kipi, sio wewe mwenye kutenda.
Though it is bigger, it is not you to do, just pray and let God do his work.
Wewe omba, wacha Mungu. Watu wenye imani hawapuuzi mausia ya Mungu.
People who have faith, they don't rely about God's visions.
Watu wenye imani hawapuuzi maono ya Mungu, wanayafuatilia.
People who have faith, they don't rely about God's visions. They follow them up.
Sasa katika kinywa chako una nguvu za kuumba.
Now into your mouth, you have powers to create.
Kuanzia leo, wacha kusema neno la kushindwa, wacha kukiri maneno ya kushindwa, ati umri wangu umeenda sana, sioni kama nitafaulu.
From today, stop speaking that word to speak. Stop confessing defeat. That I'm overage. I don't serve I succeed.
Nani alikwambia?
Who told you?
Mungu alibariki Sara akiwa kwa uzee, Sara akalea watoto, na huyo Mungu ni jana, leo na hata milele.
God blessed Sarah when he old, and Sarah nurtured children. And that God is yesterday, today, and forevermore.
Leo yuko pamoja nasi, hajalishi na umri wako, hajalishi na historia yako, wewe enda kwa imani.
Today he is together with us. It doesn't matter about your age. It doesn't matter about history. You just go by faith.
God does not consider the history of your family.
Mungu hajalishi na historia ya familia yako.
What matters is your faith.
Kenye kinajali ni imani yako.
Amen.
Amen.
Unaweza kutoka kwa familia historia ni mbaya.
You can come out of a family that have a bad history.
Watu wakisikia historia wanastuka.
When people hear about the history, they get scared.
Lakini wewe ambao umetoka kwa hiyo familia, kwa sababu ya imani, Mungu atatumia wewe chombo ubadilishe boma lenu.
But you have come out of that family because of faith. God is going to use you as a vessel to change this life.
Kwa sababu ya imani, Mungu atatumia wewe chombo kama Gideon.
Because of faith, God is going to use you as a vessel like Gideon.
Hello? Faith.
Imani,
So the first force,
nguvu za kwanza.
faith has a power of creating.
Imani iko na nguvu za kuunda.
You can create anything through a word of faith.
Unaweza kuumba chochote kupitia katika neno la imani.
Umesikia? Hata mlima ukiwa mrefu, mwambie Bwana, najua hii mlima utaondoa.
Though the mountain is too tall, say, Lord, I know this mountain is going to be removed.
Number two, the second force of faith.
The second one, nguvu za pili ya imani.
Faith is a sustaining force.
Imani ni nguvu ambazo zinakaa.
Imani na nguvu ya kutuwezesha kustahimili.
Faith and powers ambazo zinatuwezesha kuimarika.
Kupitia kwa neno la imani tuna uwezo wa kustahimili magumu na mazito.
Through the word of faith, we have ability to sustain hardships and heaviness.
Soma kitabu cha Kutoka 17.
Read the book of Exodus chapter 17.
Soma Kutoka 17.
Exodus chapter 17
Mstari wa 8 hadi 13.
from verse 8 to 13.
Kutoka 17 mstari wa 8. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, chagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho utasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu itakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, pigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakipanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda.
Aha.
Alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Aha.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akaikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Aha.
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wale kwa ukali wa upanga.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nini ilifanya Yoshua akashinda vita?
What made Joshua to overcome the battle?
A sustaining force.
Nguvu za kushikiliwa.
Musa angeliinua mikono, Waisraeli wangeshinda vita, wangelemewa Amaleki, lakini akiweka mikono chini amechoka, Waisraeli wanapigwa.
Moses would raise up his hand. The Israelites could overcome the battle. When they could be defeated when he put down hands on the Israelites are beaten.
Ilibidi Musa apewe mawe, akalie mawe na achukue mikono ingine aweke juu ya mawe.
It was needed Moses to be given a stone, to sit on the stone and put the hands on the stone.
Bado mikono ya Musa ilikuwa mzito, ikabidi Aaron ashike moja, Hur ashike moja, ili zibaki zikiangalia wapi?
But still the hands of Moses were and they were Aaron told one and Hur told one, so that they may remain upward.
Zikiangalia wapi?
They should remain upward.
Faith,
Hiyo ni imani,
a sustaining force.
nguvu za kushikiliwa.
Musa kwa imani, mikono yake kama ingeinuka, Israeli wanashinda vita.
Moses, by faith, when his hands were lifted up, Israelites could overcome the battle.
Sikia kanisa la Mungu, imani na uwezo ya kutuweza kustahimili.
Listen, Church of God. Faith has ability to enable to sustain.
Najua uko ndani ya vita vikali,
I know you are inside the great battle.
hivyo vita vijaisha, maana adui hajasarenda, adui wako bado hajakufa.
That battle hasn't come to an end. Because the enemy hasn't surrendered. Your enemy hasn't died yet.
Wewe endelea kwa imani, siku yaja adui atainua mikono, atakwambia ninaamini una Mungu wa kweli, kwa sababu ya imani.
So continue in faith. The day is coming, the enemy will surrender. He will say, I believe you have a true God. Because of faith.
Halo, vita ni vikali,
The battle is heavy.
si tumekosea mtu, lakini wamekuchukia,
It is not that you have mistaken to someone, but they just hate you.
wamekuchukia kwa sababu ya ile neema umebeba, inaangamiza uchawi wao, inaangamiza miungu yao, hata wewe hujui.
They hate you because of the grace you are carrying. It is destroying their sorcery. It is destroying their idols. But you don't know.
Wewe unajua kwa nini wanakuita mchawi?
Do you know why do they call you a witch?
Wewe ni mchawi eh?
Are you a witch?
Hakuna siku umekimbia usiku,
There is no day you have run at night.
haujui hata uchawi inatokea wapi, lakini kijiji karibu chote kinasema wewe ni.
You don't know even where witch comes from. But the whole village calls you a witch.
Ukiona jambo kama lile, yule Mungu umebeba ndani mwako anachoma madhabahu zao, anachoma nyoka zao, anachoma madawa yao.
But when you see such an issue, the God that you are carrying inside you, he is burning their altars. He is burning their snakes. He is burning their charms.
Wanatega, wewe unategua, wanapanga, wewe unapangua.
They put their snares and you lay. They plan and you unplan.
Sasa mchawi unatarajia sema ni mtu wa Mungu,
Now, do you desire that sorcerer to call you a man of God?
kwa sababu na nguvu ya kumshinda.
Because you have powers that are more than him.
Atasema huyu ndio Mchawi mkubwa.
He will say you are a great magician.
Anajificha kanisani ndio mchawi.
He hides himself in the church, but he's a witch.
Wakisema hivyo, naambia Bwana asante, leo nimekuona, maana wachawi wametambua wewe ndio mkubwa.
When they say thank God, today I have seen you. Because sorcerers have discovered that you are great.
Yote inafanyika kwa sababu ya imani.
That one will happen because of faith.
Faith.
Imani.
Kuna mmoja nilienda kwake,
There is one whom I visited his place.
nilienda kuombea bibi ya kijana yake.
I went to pray for the wife to his son.
Sasa bibi ya kijana alikuwa hali sio nzuri.
Now the situation of that wife wasn't good.
Kuingia kwa nyumba kuomba,
Entering into the house and praying, I was rebuking demons here.
mimi nakemea mapepo hapa. Kumbe kiroho Mungu anashambulia mchawi mama mkwe huko.
And spiritually, God was distracting to the mother-in-law.
Mimi sikuenda kwa mama mkwe, sikuenda vita na mama mkwe.
And I didn't go to the mother-in-law.
Mimi nilienda kuokoa huyu binti.
I just went to save this daughter.
Nikakemea, nikakemea kidogo tu kabati kafunguka.
I rebuked and rebuked. In a while, the cupboard was open.
Bila mtu kufungua, kabati kafunguka.
Without anyone opening, it opened itself.
Panya ilitoka kama paka kubwa hivi,
A rat came out in form of a cat, very big.
ilitokea kwa shelf ya juu
It came out from the upper shelf.
ikaanguka chini.
It fell down.
Niwache huyu kwenda kupiga hiyo paka, ikapotea hiyo panya ikapotea.
I left this daughter to go and hit the rat, and it disappeared.
Nikasema popote umeenda na kuchoma.
And I said, wherever you are going to, I'm burning you.
Kidogo panya zilitokea kwa kabati ya chini karibu 100.
In a little while, rat came out from the down shelf.
Zingine nikakanyaga,
I stepped on others,
lakini siwache hapa.
but I didn't leave them there.
Kumaliza huyu kuamka, mama mkwe amekimbia mtoni mbio.
For this one to rise up, the mother-in-law ran to the riverside.
Wameleta mchawi, mchawi amekuja kuniua.
They have brought a sorcerer. A sorcerer has come to kill me.
Watu kukuja, ni mimi.
People coming, it's me.
Mmoja akasema, mwalimu wewe ni mchawi.
Another one said, is your teacher a sorcerer?
Wakasema umeweza huyo mama, uwa hiyo vitu kabisa.
And they said,
Sasa mama akaanza kutembeza mimi, ati mimi na baba yangu tumekuwa kwa nyumba na mzee hakukuwa, mimi ndio nilikuwa.
you have defeated that woman and killed everything. Now that I, with my father, we were in the house. And my father wasn't there. I was there alone.
Kumbe ameona kiroto kwa ngapi?
And the other one said, we were there too.
Akaanza kutembea akisema huyo mtu sio pasta na mtoto wake ni wachawi.
She started moving, saying, that man is not a pastor. With the son, they are sorcerers.
Mwisho yeye ndiye alienda kaburini.
At the end, she's the one who died.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sikia imani.
Listen, faith.
Mimi nilimwambia utaoa msichana.
I told her, you won't kill this young girl.
Kisa alitaka msichana apokee vitu yake.
Because she wanted this young girl to receive her idols.
Unaona?
Do you see?
Aliambia msichana lazima unikaribishe rasmi, alafu ndio utacheka over iboma.
She told this young girl that you must welcome me officially.
Msichana akasema, mama, mimi nimekukaribisha tu kuja.
And then you take over the home. And now she told the mother-in-law, I have just welcomed you to come.
Ati rasmi. Sasa akapinduka, akataka auwe msichana alete mwenye atakubali vitu yake.
Now the mother-in-law wanted to be welcomed officially, and she thanked her.
Lakini nilipoenda pale kwa imani kukemea pepo, anasema huyu lazima apokee vitu ya boma yangu,
Now I went there by faith to rebuke the demon. The demon said, this one must receive my idols.
kama hivyo atoke.
If not, let her leave.
Mimi nikamwambia wewe ndio utatoka permanent.
And I told her that you are the one who is going to live permanent.
Umeona neno la imani?
Do you see what of faith?
Wewe ndio utatoka.
You are the one to live permanent.
Kweli alitoka permanent.
And for sure, she left permanent.
Sasa msichana na uhuru, neno la Mungu linatawala huko, injili na maombi zinatawala huko.
Now that young girl has freedom. The word of God rules over there. The gospel and prayers are ruling over there.
Sikia neno la imani, una uwezo ya kuumba neno na kuharibu mipango ya shetani.
Listen, the word of faith. You have ability to create a word and to destroy the works of Satan.
Wewe usiogope.
You fear not.
Amen.
Amen.
Usiogope.
Fear not.
Number 3.
Ya tatu,
Karibu namaliza.
I'm about to finish.
Faith as a fighting force.
Imani iko na nguvu za kupigana.
Imani ina nguvu za vita. Vita.
Faith has a fighting force.
Sijasema vita ya kimwili wapendwa.
I'm not speaking about physical battles.
Wewe useme nakuja kwako kwa nguvu za ngumi sasa.
Don't say I'm coming to you with it.
Nimesema vita vya kiroho.
I'm talking about spiritual battles.
Imani na nguvu za vita.
Faith has powers of battle.
Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati,
Open the book of Chronicles.
Second Chronicles
Mambo wa Nyakati wa Pili, chapter 20.
20, mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi 4 na uruke 13 to 20 na tumalize.
Mambo ya Nyakati ya Pili 20 mlango wa
1 to 4 then 13 to 20.
Mstari wa kwanza. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu walimwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu.
Their need.
Yehoshafati, Biblia inasema alitafuta Mungu na akatangaza kila mtu aingie kufunga na kuomba, maana maadui wamewavamia.
Josephat, the Bible says he sought for God and he proclaimed for everyone to enter into a fasting because the enemies have attacked them.
Endelea basi.
Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
13, nenda 13.
13.
Wewe utasoma wakati wako.
You will read it on your time.
Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Akasema, sikizeni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Vita ni vya nani?
That the battle belongs.
Vita sio vyetu, ni vya nani?
The battle is not ours.
Na amesema tusiogope wala.
And saying, fear not.
Haya, endelea basi.
Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia Sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa ya Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana.
Hamtahitaji kufanya nini?
You don't need to fight.
Jipangeni, simameni, muone
Wokovu wa Bwana
Position, stand firm and see the deliverance of the
basi. Endelea.
ulio pamoja nanyi.
Lord.
Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifudifudi, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakamsujudia Bwana, wakamsujudia Bwana. Na Walawi wa wana wa Kohathi na wa wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, amini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Biblia imesema aminini Bwana
The Bible says, believe in the Lord,
Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
your God. That's when you will be upheld.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Believe in his prophets, and you will be successful.
Ukisoma hapo chini, eti maadui waliuana wenyewe kwa wenyewe.
When you read downward, enemies killed each other one by one.
Ukishuka hapo chini, vita walipigana wenyewe kwa wenyewe, wakauana.
When you go downward, the battles, they started fighting themselves and killed each other.
Mungu anaambia Yehoshafati na wana wa Israeli, vita sio vyenu, vita ni vyangu.
God is told Jehoshaphat and the children of Israel, the battle is not yours. The battle is mine.
Nyinyi simameni, simameni imara na muone wokovu wa Bwana.
Just stand firm. Stand firm. And see the salvation of the Lord.
Sikia
There is power of battles from the spirit.
Vita vya kiroho. Wenye imani watashinda vita vya kiroho.
Those who have faith, they will overcome spiritual battles.
Haleluya!
Hallelujah.
Sikia kanisa la Mungu.
Listen, Church of God.
Yehoshafati alikuwa ameogopa, lakini Mungu akatuma nabii akamwambia Yehoshafati, usiogope wala usifadhaike, Mungu yu pamoja nawe, atawapigania vita, atawatetea.
Jehoshaphat had fear, but God sent a prophet. He told Jehoshaphat, "Fear not, ought not be anxious. God is together with you. He will fight for you the battle. He will defend you.
Sikia kanisa la Bwana, maadui waliuana wenyewe kwa wenyewe.
Listen, Church of God. Enemies killed each other.
Israeli hawakubeba silaha,
If the Israel didn't carry any weapon,
bali walishujudu na kuabudu Mungu.
they just thanked God and worshipped Him.
Vita sio vyako, achia Mungu vita, wachia Mungu vita, wacha kupeleke kwa mabaraza.
The battle is not yours. Leave God the battle. Give God the battle. Let Him take you to them.
Mungu atasema kwa niaba yako, Mungu atasema kwa niaba yako.
God speaks on your behalf. God will speak on your behalf.
Hata wakikusingizia wewe usiogope, eti utasema nini?
If they accuse you, fear not. That what will you speak?
Mungu atasema kwa niaba yako.
God will speak on your behalf.
Mungu alisema kwa niaba ya Petro na Yohana.
God spoke on behalf of Peter and John.
Hawakuwa na kisomo.
They had no education.
Walipoitwa mbele ya Mafarisayo na Masadukayo, waliwauliza maswali, walijibu kwa ujasiri maneno ya hekima, mpaka Mafarisayo wakashangaa, watu wenye hawana kisomo walitoa wapi hekima kama?
When they were called before the Pharisees and the Sadducees, they asked them questions. They answered with courage, the words of faith, until the Pharisees wondered. People have no education. Where did they get wisdom?
Usiogope.
Fear not.
Halo, wengine mtapelekwa kwa mabaraza ya wazee,
Hello. Others you will be taken to the old men.
wengine mtastakiwa hata kotini kwa sababu ya Kristo.
Others you will be accused to the courtyard because of Christ.
Usiogope, Kristo yuko pamoja nawe.
Christ is together with you.
Yeye Alfa na Omega yuko pamoja nawe, atasema kwa niaba yako.
He is Alpha and Omega is together with you. He will speak on your behalf.
Maandiko inasema adui walipigana wenyewe kwa wenyewe, wakauana.
The scripture says the enemies fought themselves and killed each other.
Waisraeli walipoamka walipata maiti imetapakaa.
When the Israelites rose up, they found dead corpse there.
Huyo Mungu hakufa, huyo Mungu yuko hai, huyo Mungu yuko hai.
That God didn't die. That God is alive. That God is alive.
Wangapi wanaamini yuko hai?
How many of you believe that God is alive?
Wangapi wanaamini kwa ishara ya mikono yuko hai?
Lift up your hands in alive.
Huyo Mungu atakutetea, huyo Mungu atakupigania.
That God is going to defend you. That God is going to fight for you.
Wachawi wainame, wainuke, wewe lazima ufikie hatima yako.
Those sorcerers should bend, rise up. You must reach unto your destiny.
Wewe lazima ufikie hatima yako.
You must reach unto your destiny.
Watoto wetu lazima wafikie hatima yao, lazima tutapenya.
Your children must reach unto their destiny.
Faith.
Imani.
Najua nakupiga vita sokoni kwa sababu unauza sana.
I know they are fighting with you in the market because you sell too much.
Sasa wanaambia mzee kiwanja wa soko kwamba huyu mama ana madawa ndiye anauza sana.
Now they are telling the old man in the market that you are the one who sells too much.
Wakisema hivyo usijitetee, ambia Mungu wote wakuje, wote wakuje, wote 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 wakuje.
And when they speak, don't defend yourself. Tell God, let the customers come. Let all the customers come to me. Let the customers come to me.
Faith.
Imani.
Ni vita gani uko navyo?
Which kind of a battle do you have?
Mimi sijui.
I don't know.
Mama mkwe amekuwa kero.
Your mother-in-law has been against you.
Wewe uliingia kwa hiyo boma ukiwa umeokoka,
You entered into that home when you are saved.
haukujua chochote, kumbe umeingia kwa boma ina madhabahu.
You didn't know anything. Now you have entered into a home that has altars.
Sasa wamekuchukia, wamekukataa.
Now they have hated you and rejected you.
Hiyo ni kwa muda tu.
That is for the time period of time.
Siku inakuja mashemeji watakutafuta, au mashemeji wamekukata watakutafuta, huyo mama mkwe atakutafuta.
All days are coming, you are going to look for you. Those in-laws will look for you. That mother-in-law will look for you.
Wacha wakupige leo,
Let them fight against you today.
iko siku atawekwa chini, ataomba kufa, hata kufa.
There is a day they will be put down. They will pray for them, but they won't die.
Wewe ndio utamwombea wokovu.
You are the one to pray for them salvation.
Wacha kujitetea.
Stop defending yourself.
Wewe mwenyewe unajua sio mchawi, unajua una madawa, si ni kweli?
You know yourself, you are not a sorcerer. You know you don't have charm. Isn't it?
Ni vibaya sana kama una madawa, kama unao utoi,
It's very bad if you have charms. If you have them,
Kama unayo utoe,
If you have them, bring them out.
lakini unajijua vizuri.
But that one knows well.
Ambia Mungu, kunja kabisa, kunja wachawi kabisa, nyoka zote zigonjeke zikufe, njia zao zikuwe telezi, hawataniona, hawatanifikia, mitego yao haitaninasa.
Tell God, fold her very well. Fold them very well. All the snakes, let them go sick and die. Let the ways become slippery. They won't see me. They won't approach me. Their snares won't catch me.
Halo, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na mimi ninaamini kwa hilo neno. Yesu mwana wa Mungu, imani ina uwezo ya kuzima mishale ya shetani, mishale ya moto ya huyu adui shetani. Bwana, kwa imani ninazima hiyo mishale, ninazima hiyo mishale, ninazima hiyo mishale, mishale ya ndoto mbaya, mishale ya ndoto mbaya, ndoto za kulishwa vyakula, ndoto za kulishwa vyakula, ndoto za kutisha, ndoto za wafu, ndoto za wanyama, ndoto za manyoka, ndoto za mapaka, ndoto za wachawi. Ninakemea, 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 niachilie, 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 niachilie sauti ya mapepo, sauti ya mapepo kwa sura ya paka, sauti ya paka, sauti ya masikio popo kwa nyumba yangu, kwa nyumba yangu, ninachoma, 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 ninachoma hiyo paka, ninachoma hiyo paka, ninachoma hizo panya, ninachoma hizo panya, nachoma hizo masikio popo, nachoma hizo masikio popo, chomeka, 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 chomeka. Paka, miungu za huyo mama, miungu za huyo mama, miungu za huyo nyanya, miungu za huyo babu ambazo zinatoka baharini usiku kutatiza nyumba ya huyo dada. Watoto wanagonjeka kila mara, watoto wanateseka na magonjwa, watoto wananyongwa nyongwa na mapepo. Huyo dada na huyo ndugu wanalishwa vyakula kwa ndoto, wananyesha vyakula kwa ndoto. Ewe pepo ambao unafanya agano nao, agano ya ngono, unakuja kwa sura mwanaume, unatembea kwa sura mwanamke, unanyonyeshwa kama watoto. Ninakomandi hiyo pepo mchafu, ninakomandi hiyo pepo mchafu, ninakuchoma kwa moto, toka kwa hiyo nyumba, wachilia hiyo nafsi mahali umeikamata, wachilia hiyo nafsi mahali umeikamata. Hautaharibu hatima yao, hautaharibu ndoa yao, hautaharibu hiyo boma. Ninakuchoma kwa moto, toka, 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 malikia wa baharini, malikia wa baharini, you mother water, you mother water, queen of the sea, queen of the sea, who sits upon many waters. I command you now, I command you now, wherever you are, I command you now, come out now, come out now, come out. Wachilia tumbo la huyo binti, wachilia tumbo la huyo binti. Wewe pepo unaotembea kama mwanaume, unasababisha roho za miscarriages, unasababisha roho za miscarriages. Wachilia tumbo ya huyo dada, wachilia tumbo ya huyo dada, wachilia tumbo ya huyo binti. Roho ya utasa, roho ya miscarriages, ninachoma hiyo roho, ninachoma hiyo spirit, toka kwa hiyo tumbo, toka kwa hiyo tumbo. Kupenda Bwana, kupenda Jehova. Baba, ulitendea Ana, ukatendea Elizabeth, ukatendea mama Samsoni, hata huyu binti Bwana mtendee. Tazama, amekataa miungu ya nyanya ya mama mkwe, amekataa miungu hizo, na mama mkwe ameapa kwamba lazima atapokea ndio alee watoto.
Yehova, miungu ni nini mbele zako? Miungu ni nini mbele zako? Hiyo nyoka ni nini mbele zako? Hiyo brokenge ni nini mbele zako? Hiyo mzee Kobe ni nini mbele zako? Bwana, ninakusihi mchana wa leo, ninakusihi mchana wa leo, panguza machozi ya huyo binti, panguza machozi ya huyo binti. Dhihaka na dharau zimekuwa nyingi, dhihaka na dharau zimekuwa nyingi. Bwana, wacha wakuone Bwana, wacha wakuone kupitia kwake, wacha wakuone kupitia kwake. Ninaamuru hilo tumbo Bwana kulea, ninaamuru hilo tumbo Bwana kulea. Mapepo ambayo inakula watoto kwa tumbo lake, mapepo ambayo inakula watoto kila mara, ninaamuru kwa jina la Yesu, haitakula mara hii, hawatakula mara hii, hawatakula mara hii, hawatakula mara hii. Baba, tenda muujiza kwa hiyo boma, tenda muujiza watu wajue una Mungu, tenda muujiza watambue kuna Mungu wa kweli, Mungu aishie na anafanya mambo kupita mawazo ya wanadamu. Panguza machozi ya huyo binti, panguza machozi ya huyo kijana, panguza machozi ya hao wanandoa. Watoto watalea, watoto watalea, watoto watalea, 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 watalea. Hata kama shangazi alikufa bila watoto, hata kama nyanya alikufa bila watoto, huyu atalea, huyu atalea, atalea watoto, huyu analea, huyu analea, huyu analea, huyu analea. Kama kuna chochote chake walichukua kwenda kupatanisha maisha yake na hizo miungu, ikiwa ni nguo zake, Baba, katika jina la Yesu ninaachilia moto kwa hiyo mtungi, ninaachilia moto kwa hiyo mtungi, mahali nguo zake zimewekwa, mahali picha yake imewekwa, hiyo nyoka inalalia. Ninapasua hiyo mtungi, ninapasua hiyo mtungi, ninapasua hiyo mtungi, ninachoma hizo dawa, ninachoma hizo dawa, ninachoma hiyo mnyama, ninachoma hiyo nyoka, choma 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 hiyo nyoka, pasua hiyo mtungi, pasua hiyo mtungi, pasua hiyo mtungi, pasua. Baba yangu wa mbinguni, pasa kushukuru.
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Baba
Yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru.
Ndio Bwana.
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Baba,
Isingelikuwa ni wewe,
Baba, kama si wewe, wanadamu wangetumaliza, wachawi wangetumaliza, waganga wangetumaliza. Baba, kama si wewe, mimi singalisoma. Wachawi walikuwa wameniwazia vibaya, wachawi walikuwa wameniwazia vibaya, walikuwa wameniwazia vibaya. Baba ukaniokoa, Baba ukaniokoa, Bwana ukaniokoa. Yesu kanilinda, Yesu kanilinda, ukanipitisha kwa mitego ya wachawi waliotaka kumaliza masomo yangu. Yesu linipitisha, Yesu linipitisha. Haukuruhusu niwe mwendawazimu, haukuruhusu waharibu hatima yangu, haukuruhusu waharibu hatima yangu. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono.
Stretch your hand. Stretch your hand.
Baba yangu, Baba, katika jina la Yesu, Yehova hukuruhusu waniharibu wakati nilienda kukalia mtihani wangu wa kidato cha nne. Wachawi waliniwazia mabaya, wachawi walitaka niwe mwendawazimu, lakini Mungu uliniokoa. Wewe uliyeniokoa, kumbuka huyo mwanafunzi, kumbuka mtoto wa huyo ndugu, kumbuka mtoto wa huyo dada, huyo mtoto aliye chuo kikuu, huyo mtoto aliye vyuo vya anuai, huyo mtoto aliye shule ya upili, huyo ambaye yuko shule ya msingi, yule ambaye yuko ECD. Wachawi wameona kuna kitu kinang'aa ndani mwake. Leo ninasimama katika jina la Yesu. Kama kuna mwanafunzi mahali hapa ambaye shetani anamwazia mabaya kuharibu masomo yake, shetani, oh my God. My God, my God. Taja majina watoto wako, waambie Bwana watoto wataishi, watafanikiwa. Mwambie hakuna mshale wachawi itagusa masomo yao. Ambia Mungu neno kwa sababu ya watoto wako. Mwambie Bwana watoto wako watasoma, watasoma. Mwambie Bwana watasoma. Mwambie Bwana watasoma. Mwambie Bwana watasoma, watasoma, hawataharibiwa. Agent of Freemason hawatawaharibu. Mwambie Bwana watoto wangu watasoma. Baba wangu watasoma, wangu watasoma, wangu watasoma. Wachawi wainame wainuke, wangu watasoma, watafikia hatima yao, watafikia hatima yao, watafikia hatima yao. Oh my God.
In the education you matter. In their life you matter. You matter in the education God. You matter. My God. Nyosha mkono. Nyosha mkono tumalize. Sema Bwana Yesu, uzao wa tumbo langu linabarikiwa, limebarikiwa. Nyota yao itang'aa kwa masomo, itang'aa kwa kazi, itang'aa. Wale ambao wako kwa ndoa, nyota zao zinang'aa, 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 zinang'aa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya mwanafunzi huyu ambaye anateseka na magonjwa wakati wa mtihani, huyu ambaye anapigwa na blackout wakati wa mtihani, huyu ambaye akifika shuleni anagonjeka kuanzia muhula hadi mwisho. Ninaamuru shetani, wachilia huyo binti, wachilia huyo binti katika jina la Yesu, wachilia huyo binti katika jina la Yesu, wachilia huyo binti katika jina la Yesu, wachilia huyo binti katika jina la Yesu. Wewe pepo ambaye unapepesha mwanafunzi magonjwa, ninakuamuru kwa moto wa Roho Bwana, ninakuchoma, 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 toka, toka pepo ambaye anataka kuharibu masomo ya huyo mwanafunzi ambaye angeenda chuo kikuu. Wachawi wanatuma mapepo kwa usingizi kutatiza mwanafunzi kwa ndoto. Ninakemea huyo pepo, ninakemea huyo roho, ninakemea huyo malkia, ninakemea huyo mchawi. Roho Bwana tembea ndani mwao, Bwana tembea katikati yao, Bwana tembea ukikamata wanafunzi, tembea ukikamata wanafunzi ambao wamekamatwa na roho ya Freemason, ambao wamekamatwa na roho ya Freemason kupitia kwa chakula, kupitia kwa